Subscribe Mwananchi Digital.
Serikali ya Tanzania imesema haitasita kuwachukulia hatua viongozi wanaofuja fedha za vyama vya ushirika, huku baadhi ya vyama hivyo vikinufaika kwa kupata ruzuku ya kiasi cha shilingi milioni 168 ili kuboresha nafasi za uongozi na miradi ya maendeleo. Akizungumza katika siku ya ushirika duniani mkoani Morogoro, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Gerald Kusaga amesema serikali haitasita kuwaburuza viongozi mahakamani, huku ushirika ukitengeneza ajira za kudumu nchini.
Hivi vyama vya ushirika vinafanya kazi zake vizuri, lakini pia ni kuangalia mapambano, kwa maana pambano kusiwe na mazingira yote ya rushwa, na sambamba na kuangalia namna gani ambavyo viongozi wa vyama hivyo wanatumia vyema madaraka yao. Na zaidi utatizama katika kumbukumbu zilizopo inaonyesha wazi kabisa pale kunapotokea na tatizo lolote la ufisadi au matumizi mabaya ya madaraka, serikali imekuwa ikitumia chombo chake cha TAKUKURU ili kuhakikisha kwamba kama kuna ubadhirifu aina yote ambao umefanyika katika vyama hivyo vya ushirika, hatua zinachukuliwa mara moja. Kuwepo kwa ushirika katika maana ile pia kumeweza kusaidia uwepo wa ajira. Katika takwimu tulizonazo zinaonyesha kwamba ushirika umeweza kutengeneza ajira za kudumu 48,000.
Mratibu wa shirika lisilo la kiserikali la Angritera Tanzania, Mikidadi Waziri, akaeleza kilichowasukuma kutoa ruzuku kwa vyama vya ushirika, ambapo kiasi cha shilingi milioni 168 kimetolewa.
Lengo kuu la mradi huu ni kusaidia kutoa ajira na kuboresha utendaji wa vyama vya ushirika hivi tunavyofanya navyo kazi. Kwa hiyo kila chama kimepata kiasi cha pesa kutokana na idadi ya wafanyakazi ambao wamewachukua, na jumla ya thamani yote ya pesa ambayo inatoka kwa mwaka huu wa kwanza hiyo ni 168. Kwa hiyo tunaamini vyama vya ushirika vitanufaika, vitaboresha na vitakuza vipato vya wanachama wao na mazingira pia ya kazi yataboreka. Katika tathmini yetu tunaona kwamba, na hata ukiangalia hata katika ripoti za wakaguzi unaona kwamba kuna uhaba wa wafanyakazi weledi katika vyama vya ushirika, na sisi tunafanya navyo kazi hivi. Kwa hiyo tukifanya tathmini, tukiwatembelea, tukifanya mafunzo, tunaona uhaba wa wafanyakazi.
Wakati serikali ikibainisha kuonyesha nia ya kuwachukulia hatua kali viongozi wanaovuja fedha za ushirika, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika mkoani Mwanza, Benjamini Mikoma, akaitaka serikali kuwa na ukomo wa madaraka dhidi ya vyama hivyo.
Mkono wa serikali umefika mpaka katikati ya chungu cha mboga. Sasa inakuwa ngumu sana kwa wanaushirika wenyewe namna gani ya kugawa mboga yao. Kwa ombi yangu kwamba tunaomba kwamba serikali wewe washauri tu, kama cha ajabu imekuwa sasa ni wimbo tu, wanaushirika wezi, wanaushirika wezi, wanaushirika wezi. Sasa kama wanaushirika wezi, sio mwizi anashikwa na kufungwa. Kwa hiyo naomba kwamba wanaushirika tuachiwe, tupewe madaraka yetu kama sisi tulivyoamua kujiunga kwa pamoja kama taasisi inayojitegemea. Naomba tusiingiliwe sana, mkono wa serikali ukomee tu mwanzo wa chungu cha mboga, mboga tugawe wenyewe.
Mwenyekiti wa vyama vya ushirika nchini, Teresia Chitumbi, akaeleza namna ushirika wa mazao ulivyoathirika mwaka huu.
Sasa kila ushirika una changamoto zake, lakini nikizungumza zaidi pamoja kwamba na hii kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya ushirika duniani kwamba ni mabadiliko ya tabia ya nchi, ushirika wa mazao ndio unaathirika zaidi kwa hii kauli mbiu, kwa maana kwamba ushirika wa mazao utafanikiwa zaidi iwapo kama kutakuwa hakuna mabadiliko yoyote. Kwa mfano, nikitolea mwaka huu tumekuwa na mvua nyingi ambao mazao mengi yamepotea kutokana na mafuriko. Kwa hiyo kwa tabia ya nchi hii, mabadiliko ya tabia ya nchi, ushirika wa mazao umeathirika kwa kiasi kikubwa sana katika hali hii. Kwa maana hiyo, changamoto ya mazao, wakulima wa mazao wamepata hasara kubwa mwaka huu.
Subscribe Mwananchi Digital.